Najihusia mwanzo na kuwahusieni nyinyi ndugu zangu Waislamu katika kumcha Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, tukijua kuwa siku ya Kiyama kitakacho kutetea mbele ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ni ile takwa na matendo ambayo ulikuwa ukifanya katika maisha haya yetu ya kidunia. Utukumbuke kuwa wanaomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala usiku na mchana, wakati wowote, hao ndio wataweza kupata kufaulu siku ambayo hakuna mali wala mtu yeyote ataweza kukusaidia, ila kile kitakachokusaidia ni kile ambacho ulitanguliza mbele ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Anwani ya hutuba yetu leo, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, kwa wakati ambao ataweza kutujalia, tutazungumzia as-sadaqatu fil Islam, urafiki ama usuhuba katika Uislamu. Sisi wote tulivyo hapa, hakuna mtu hana rafiki. Maisha tunayoishi hakuna mtu hana rafiki, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba mwanadamu ni makhluk ijtimai, yani ni kiumbe ambacho lazima kitangamane na wenzake. Kwa hivyo kila mtu hapa ana rafiki. Lakini katika Uislamu, na hii ni jambo ambalo wengi wetu hatujawahi fikiria, katika Uislamu urafiki si urafiki tu wa kawaida. Ule mtu ambaye unayemuita rafiki anakubebea masulia mazito sana mbele ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, hapa duniani na kesho akhera. Yule ambaye unayemuona ni rafiki, utambue kuwa yale ni masulia unayoyabeba mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu rafiki akiwa mzuri atakusaidia hapa duniani na kesho akhera. Zama za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kulikuwa na bwana mmoja akiitwa Uqba bin Abi Mu'ayt. Bwana huyu alikuwa katika wale wakubwa wa mushrikun pale Maka. Sasa bwana huyu alikuwa ana tabia kuwa akitoka safarini akija, lazima afanye karamu kwa wale ambao wamewakuta pale katika ule mji. Kwa hivyo akija lazima afanye karamu, apikie watu chakula. Wakati mmoja akapika chakula, akawaita watu, na pale pale palikuwa na bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akaja Mtume alaihi salatu wasalam pamoja na wenzake. Chakula kilipoletwa, Mtume alayhi salatu wasalam akasema, hichi chakula mimi siwezi kila mpaka wewe utoe shahada, useme ashhadu an la ilaha illa Allahu wa anni rasulullah. Utoe shahada useme kuwa Mwenyezi Mungu anayepaswa kuabudiwa ni moja na mimi ni mtume wake. Yule bwana akaona, mimi nitoe shahada na mimi sikuwa tayari kuwa Muislamu, lakini ili nisipate kudhalilika, ili nisipate hasara, watu wanicheke, wacha nitoe shahada. Kwa hivyo akasema ashhadu an la ilaha illa Allahu wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Akatoa shahada mbele ya watu. Kwa hivyo Mtume alayhi salatu wasalam akaamua kula kile chakula kwa sababu huyu bwana ametoa shahada. Baada ya wakati, zile habari zikaenea kuwa huyu Uqba bin Abi Mu'ayt ameukubali Uislamu. Kumbe katika marafiki zake kulikuwa na huyu bwana akiitwa Umayyah bin Khalaf, mmoja katika wakubwa wa kufra katika ule mji. Umayya aliposikia kuwa rafiki wake mkubwa Uqba ametoa shahada, anamfuata Muhammad, akamuita, akamwambia, wajhuka min wajhi, sitaki kukuona mbele yangu. Yaani wewe tumekuwa pamoja hapa, tunapigania dini za baba zetu, leo umeamua kumfuata Muhammad, sitaki kuona na urafiki wetu umeishia hapa. Yule bwana Uqba bin Abi Mu'ayt akamwambia rafiki yake Umayyah bin Khalaf, akamwambia hapana, si hivyo ndugu yangu, bali mimi nilitoa shahada kwa sababu niliona Muhammad anakataa kula chakula changu, kwa hivyo nikaamua kutoa shahada ili akubali kula chakula changu. Umayya akamwambia, ikiwa kweli ulitoa shahada ya uongo, nataka unifanyie kitu kimoja. Nataka unifanyie kitu kimoja. Kitu gani? Nataka upatane na Muhammad. Ukipatana tu na yeye hivi, mtemee mate, mdhalilishe mbele ya watu, mtemee mate mbele ya watu. Ule bwana akasema hilo tu jambo sahali. Kwa hivyo yule bwana wakapatana na Mtume sallallahu alaihi wasallam njiani. Walipopatana, yule bwana akafanya kama vile vile alivyoahidi, akamtupia mate Mtume sallallahu alaihi wasallam katika uso wake. Al-Imam Al-Baghawi katika tafsiri yake anasema kuwa yale mate yalipomwangukia Mtume sallallahu alaihi wasallam yalimrudia ule bwana Uqba bin Abi Mu'ayt, yakamrudia yule bwana, yakamchoma katika mashavu yake, akaungua katika mashavu yake. Na ulama wa tarehe wanasema bwana huyu alikufa akiwa na nini? Akiwa na zile yale majeraha yakionekana hadi kufa kwake.
Kwa hivyo akamtemea Mtume sallallahu alaihi wasallam mate, lakini yale mate yakamrudia yeye mwenyewe akachomeka katika uso wake. Baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona jinsi huyu bwana alivyomdhalilisha, akamwambia, na wewe jinsi ulivyofanya, wallahi na hapa tutapatana na wewe nje ya mji wa Makka, na kichwa chao kitakuwa katika upanga. Na huyo mwenzako ambaye ni Umayya aliyekuambia ufanye haya, naye atakufa vile vile. Kwa hivyo akafanya hivyo na Umayya akauawa na Mtume alayhi salatu wasalam katika vita vya Badri. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akashusha aya kuhusu mabwana kama haya. Kuhusu mabwana kama haya akasema, wa yauma ya'adhu dhalimu ala yadayhi, nakumbuka siku ya yaumul qiyama, siku ambayo huyu dhalim ataanza kutafuna mikono yake. Wa yauma ya'dhu dhalimu ala yadayhi, huyu bwana ataanza kutafuna mikono yake. Yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabilan, huku akijuta akisema laiti mimi ningechukua nimfuate mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya wailata, bwana kama huyu ataendelea kujuta siku ya kiyama akisema ya wailata, ole wangu, laitani, ole wangu, kwa nini mimi sikuweza kuacha kumfanya fulani kama rafiki yangu. Laitani lam atakhidh fulanan khalilan, laiti mimi singemfanya fulani awe rafiki wangu. Anajutia. Innahu adhalani, yeye alinipotosha, ani dhikri, kutoka kwa kumkumbuka na kumkubali mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu Mwenyezi Mungu, akanipotosha huyu rafiki wangu. Sasa leo najuta kwa ajili ya rafiki wangu. Kwa hivyo ulama wakasema, rafiki unayemuita rafiki usimuite rafiki eti kwa sababu tu mnajuana. Jiulize, huyu bwana atakuwa ni rafiki wangu hapa duniani na kesho akhera, ama ni wale tutashikana mashati siku ya yaumul qiyama? Allah subhanahu wa ta'ala akasema katika suratu Zukhruf, al-akhilau yawma idhin, marafiki siku hiyo, siku gani? Yaumul qiyama, wao kwa wao watakuwa ni maadui. Marafiki, yule bwana unayefikiria huyu ni rafiki yangu ama huyu mama ni rafiki yangu, ukiulizwa kwa nini mko rafiki, unasema huyu tulikuwa tunasoma na yeye college, university, ama tunaishi ploti moja, tuko nini. Yule bwana ambaye unamfikiria ni rafiki, Mungu subhanahu wa ta'ala anasema al-akhilau yawma idhin ba'dhuhum li ba'dhin aduwwun illa almuttaqin, ila wacha Mungu peke yake. Lakini rafiki yeyote ambaye ni rafiki, kwanza hawa tulionao katika zama hizi, rafiki ambaye hakuhimizi katika mambo mema, ambao ni urafiki kama huu wa Umayya na Uqba, hakuna siku rafiki huyu atakwambia twende msikitini tukaswali, twende mahali fulani tukasikie mawaidha, ama tufanye hili la kheri. Marafiki hao tulionao, yaumul qiyama tutashikana mashati sisi kwa sisi, kwa sababu ukipewa kitabu katika mambo saba ambayo yatakuwa ni majuto siku ya yaumul qiyama, majuto saba ambayo ulama wametaja pamoja na haya mawili tuliyotaja, lingine moja ni mtu kusema kwa nini nimepewa kitabu kwa mkono wa kushoto, ya laitani lam uta kitabia, bora mimi singepewa hichi kitabu. Sasa utakapopewa kitabu chako yaumul qiyama, ukifungue uone yaliyoniingiza motoni na katika adhabu ya Mwenyezi Mungu, kumbe ni hili na hili na hili na hili. Kisha ukidadisi yale yote uliyofanya ni kwa ajili ya rafiki ambao waliokuzunguka, itakuwa ni majuto na itakuwa sasa ni kushikana mashati, ndio watakuwa wao kwa wao ni maadui. Nzuri. Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema katika hadithi iliyopokelewa kutoka kwa Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu, akasema mathalul jalisi salih, mfano wa kuwa na mtu wa karibu, mnakaa na mtu wa karibu, rafiki wa karibu mzuri, wajalisi suu, na mtu mwingine rafiki wa karibu mbaya. Una marafiki wawili, mmoja ni wa kheri, mwingine ni hana kheri ndani yake. Akasema mfano wa hao marafiki ambao uko nao, na kila sisi tuna watu ambao tunawafikiria ni marafiki. Kila sisi ukienda ukidadisi, hata unapoketi hapa useme fulani naonanga ni rafiki yangu. Tunao ambao wana kheri na wana shari. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii ambayo ni mutafaqun alayhi, akasema kuwa mfano wa rafiki ama mtu wa karibu mzuri, ukimlinganisha mtu ambaye ni mbaya, rafiki mbaya, sahibu mbaya, akasema ni kama mfano wa kahamilil misk wa nafikhil kir, ni kama mfano wa mtu ambaye una marafiki wawili, mmoja ni muuzaji marashi, Wewe unaitwa Muhammad, una rafiki mmoja anaitwa Saleh, mwingine anaitwa Uthman. Saleh ni muuzaji wa marashi, Uthman yeye anatengeneza zile chuma. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ama huyu ambaye ni mzuri, muuzaji marashi, mambo ni matatu. La kwanza, ima ayuhdhiak, ima atakugawia marashi kidogo. Ni muuzaji wa marashi, Saleh ni muuzaji wa marashi. Kwa hivyo ukimeenda kwake, ima atakugawia tu marashi kidogo, na wewe enda unukie vizuri. Jambo la kwanza. Jambo la pili, ima antabtaa minhu, ama ima utanunua kutoka kwake marashi. Jambo la tatu, wa ima antajida minhu rihan tayyiba, ama utapata harufu nzuri kutoka kwake. Kumkaribia tu Saleh muuzaji marashi, ima atakugawia ama utanunua, ama ile tu kumsalimia kuwa karibu naye utapata harufu nzuri, kwa sababu yeye ni rafiki mzuri. Ama huyu ambaye ni mwenye kutengeneza chuma, mara saa zote moshi moshi moshi, mambo ni mawili. La kwanza, ima anyuhrika thiyabak, ima akuchomee nguo. Unamkaribia sana, kwa hivyo anapokuwa anachomelea zile chuma atakuchomea nguo. Wa ima an tajida minhu rihan muntina, ama utapata kutoka kwake harufu mbaya. Ndio mfano wa rafiki mzuri na rafiki mbaya. Kwa hivyo huyu ambaye ni kijana mzuri, huyu ambaye ni rafiki mzuri, huyu ambaye ni mtu mzuri, mtu wa dini, mcha Mungu, ukiwa karibu na yeye, ima atakugawia tabia zake nzuri, ama atakuathiri tabia zake nzuri, na wewe uanze kumfuata katika wema. Lakini huyu ambaye ni mbaya, rafiki mbaya, ima atakuathiri katika tabia zake mbaya, na moja ya masiku utapata hasara kwa ajili ya yeye. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika moja ya maneno yake, akasema kutoka kwa Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, ni hadithi imepokewa na Imam Abu Daud na At-Tirmidhi. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tusahib illa mu'minan. Maneno mafupi lakini ufahamu mkubwa. La tusahib illa mu'minan, usifanye usuhuba na mtu ila awe ni mcha Mungu. Usifanye urafiki na mtu ila unajua huyu bwana ni mcha Mungu. La tusahib illa mu'minan, usifanye urafiki na mtu ila awe ni mcha Mungu. Wala yaakul ta'amaka illa taqiyun, wala asile chakula chako mtu ila awe yeye ni mcha Mungu. Usifanye urafiki na mtu unless awe ni mu'min, na wala asile chakula chako ila mcha Mungu. Kwa hivyo bora uishi peke yako katika mambo ya kheri, uyafanye mambo ya kheri kuliko na marafiki ambao hawana kheri. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja anakaa na masahaba ambao walikuwa ni maskini, wadhalili mbele ya watu, watu ambao wakiwaona huyo wachana yeye, hana mbele hana nyuma, wala lahoi, akina Amar, akina Bilal, watu ambao walikuwa ni watumwa, si matajiri. Amekaa nao katika kikao. Wakubwa wa Makureshi wakaja wakamwambia, wajua Muhammad, tungetaka kuongea na wewe, tunataka kuzungumza na wewe, lakini tunakuomba kitu kimoja, hebu ondoa hawa watu. Hatuwezi kaa kikao kimoja na hawa watu kwa sababu wale ni ashraf, wale ni watu wakubwa. Wanamwambia Muhammad, tunataka kuzungumza na wewe, lakini hawa kina Amar, sijui akina nani, hatuwezi kaa kikao kimoja nao. Kwa sababu nini? Wanaona wao ni watu wa nini? Ni watu wa chini. Na ndivyo tulivyo, kama alivyosema Imamu Shafi'i, jinsi tunavyochukuliana urafiki kwa class. Unasikia, huyo si class yangu, hatuwezi tembea na huyo, si class yangu. Tunachaguana kulingana na maklasi. Ndio Imamu Shafi'i akasema kuwa atosal ghaniyu faqala mimman hawlahu rahima ilahu habibana wa akhana wa atal faqiru bi'atsa fata'affafu man dha alladhi bizukamihi adhana. Anasema jinsi tulivyo sisi. Anasema siku moja tajiri alipiga chafya. Waliokuwa karibu nao, kwa sababu ni tajiri, walisema nini? Mwenyezi Mungu amrehemu kipenzi chetu na ndugu yetu, kwa sababu tajiri kapiga chafya. Rahima ilahu habiba na wakhana, Mungu amrehemu kipenzi chetu na ndugu yetu, kwa sababu amepiga chafya tajiri. Wa atal faqiru, dakika hiyo hiyo maskini anakuja akapiga chafya maskini. Wajua alisema nini? Manzal ladhi bizukamihi adhana, ni nani huyu ambaye anatuudhi na mafua yake? Kaa kikao na watu kama hao, wao ndoe Muhammad. Mtume sallallahu alaihi wasallam akanyamaza, na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akashusha aya katika Suratul Kahf aya 28, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallama, Subirisha nafsi yako. Ma'alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashiyyi yuriduna wajha. Muhammad Mtume sallallahu alaihi wasallam anaamrishwa na Mwenyezi Mungu, wasbir nafsaka ma'alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashiyyi yuriduna wajha wala ta'du aynaka anhum turidu zinata alhayati dunya wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina wa taba'a hawahu wa kana amruhu furta. Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, subirisha nafsi yako pamoja na wale ambao wanamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asubuhi na jioni. Usichague watu ati sijui klasi hawa wanakuambia uwaondoe. Hapana, hawa ndio watu wa kheri, hawa ndio watu wa kukaa nao. Subirisha nafsi yako na ukae pamoja na wale ambao wanamuomba Mwenyezi Mungu asubuhi na jioni wakitaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala usiwape jicho la dharau, wala usiwape jicho, wala taadu ainaka anhum, wala usiwape jicho la dharau ati ukaondokea katika kuangalia eti kwa sababu ni watu madhalili. Ufanye hivyo eti kuwatii wale ambao tumeghafilisha mioyo yao. Kwa hivyo hapa tunafundishwa kitu kimoja, kuwa ni bora uishi na watu ambao ni wacha Mungu, bora ukae na watu ni wacha Mungu, hata kama ni wa vipi, wako vipi ama vipi, kuliko kuwachagua watu kwa misingi eti huyu hako hivi, huyu hako hivi, bali urafiki unafaa kuwa lillahi subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hadithi imepokewa kutoka Anas bin Malik radhiyallahu anhu, akasema kuwa mambo matatu, atakayekuwa na hayo mambo matatu, basi yule amepata halawatal iman, amepata utamu wa iman. Mambo matatu: an yakuna Allahu wa rasuluhu, iwe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, ahabu ilaihi mimma siwahuma, anapenda Mwenyezi Mungu na mtume wake kuliko vitu zingine zote. Anapenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko vitu vingine vyote. La pili, wa an yuhibba almar'a, na kuwa umpende mtu lakini humpendi ila kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si kwa sababu ukiulizwa na huyu ni rafiki yako, kwa nini? Eti tunaishi plot moja, huyo si rafiki. Huyu ni rafiki yako, kwa sababu tunafanya kazi sehemu moja, ule si rafiki kidini. Lakini ni umpende mtu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, iwe urafiki wenyu ni kwa ajili ya Allah Azza wa Jalla. Jambo la tatu akasema Mtume alayhi salatu wasalam kuwa jambo la tatu ni kuwa mtu achukie kurudi katika ukafiri vile vile anavyochukia kutupwa katika moto. Hayo mambo matatu, mwenye hayo anakuwa ameonja utamu wa imani. Sayyidina Abu Dharr radhiyallahu anhu katika maswahaba wakubwa, na siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam aliingia wakiwa kigroup cha maswahaba, akawaambia, katika nyinyi jinsi mlivyokaa hapa, kuna mmoja wenyu atakufa fi sahra, atakufa jangwani. Kuna mmoja wenyu hapa atakufa jangwani, na akifa jangwani ataswaliwa na kikundi cha waumini huko jangwani. Kwa mfano upelekwe Kalahari, hakuna watu, lakini anaambiwa kuna mtu mmoja katika nyinyi atakufa jangwani na ataswaliwa na kikundi cha waumini. Kwa hivyo wale wote wakafa, wale wote wakafa, akabaki Abu Dharr radhiyallahu anhu. Abu Dharr siku zake za kifo alijipata jangwani yeye na mke wake. Kwa hivyo mke wake anamuuliza Abu Dharr, sahabi mkubwa, sahabi mkubwa, unakufa peke yako, hauna hata watu wa kukuzika, kukukafini, sahabi mkubwa kama wewe. Abu Dharr anamwambia, kwa nini unapatikana na huzuni? Wacha nikupe bishara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoniambia siku za vita vya Tabuk, wakati ambao wanafiki walikuwa wanaleta vijisababu, kuna jua kama hii ama zaidi ya hii, watu hawataki kwenda kupambana na wale Warumi. Kwa hivyo watu wanaleta vijisababu wasiende. Mtume alayhi salatu wasallam na waumini wakaanza safari. Kumbe hakukuwa na Abu Dharr, hakukuwa na Abu Dharr. Kwa hivyo Mtume alayhi salatu wasallam alipoambiwa Abu Dharr hayuko, lilimuumiza moyo, kwa sababu anajua Abu Dharr ni mu'min, lakini hawezi mhukumu, hajui yaliyomo moyoni. Kwa hivyo wakaenda bila Abu Dharr.
Mpaka walipoenda katika safari ndefu sana. Mtu mmoja akaja akamwambia Mtume alayhi salatu wasalam, kule nyumba tunaona kuna mtu anatembea. Kule kuna mtu anatembea peke yake. Wakasema tumsubiri. Walipomsubiri anakuja ni nani? Abu Dhar. Mtume akajawa na furaha. Akamuuliza Abu Dhar, kuna nini? Akamwambia hapana, huu ngamia wangu anakataa kwenda haraka. Kwa hivyo nimeamua kutembea nini peke yangu kwa miguu ni kufuata ya Rasulullah mpaka uendako. Mtume sallallahu alaihi wasallam akampatia bishara akasema, huyu Abu Dhar yamshi wahidan, ametembea peke yake kwa ajili ya kheri. Yamshi wahidan, huko jangwani anatembea peke yake. Wayamutu wahidan, atakufa peke yake. Wasayubathu wahidan, atafufuliwa peke yake Abu Dhar. Ametembea peke yake jangwani kwa ajili ya kheri, atakufa peke yake na atafufuliwa yaumul qiyama peke yake, si pamoja na mtu mwingine yote. Kwa hivyo akamwambia Abu Dhar, akamwambia mke wangu usijali, bishara ya Mtume sallallahu alaihi wasallama na ni mkweli, aliniambia hivi na nina imani itatimia hivi. Kwa hivyo Abu Dhar radhiallahu anhu jangwani, yeye na mke wake anakufa. Kiangalia hii ni jangwa, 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 hakuna msaidizi. Mke wake anakaa hapo, lakini mara kwa mara akaona kikundi cha watu kikielekea katika haji. Kinakaribia, kinampata mke wake, kumwambia kuna nini mama unalia? Kuna nini mama unalia? Kinamwambia mume wangu ameaga, sina nguo ya kumkafini, sina nini, sina mbele, ameaga. Akamuuliza, na mume wako ni nani? Akamwambia Abu Dhar ndiye mume wangu. Watu wakashangaa, Abu Dhar sahabi mkubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam anakufa jangwani, hata hakuna wa kumkafini, hakuna wa nini, anakufa jangwani, sahabi mkubwa. Kumbe katika kile kundi kulikuwa na Abdullah bin Mas'ud na waumini wengine wakubwa. Kwa hivyo ikawa sasa ni kushindana, ni nani atatoa kafan ya Abu Dhar, ni nani atamwosha, ni nani atamswali, ni nani atamzika, kwa sababu kheri aliyoifanya alifanya peke yake. Kwa hivyo ikiwa masala yanafika kama tulivyo sasa, na ndio Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu kuna maneno aliyasema ya hikma sana ambayo tunafaa kuyazingatia. Akasema, la tashab ila aqilan taqiyan, usifanye urafiki sana na mtu ila awe ni mtu ana fikra nzuri na ni mcha Mungu. Anasema Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, anasema usifanye urafiki ila ufanye urafiki na mtu ambaye fikra zake ni nzuri na pia yeye ni mtu ambaye ana ucha Mungu. Kisha akasema wala usiamiliane na mtu sana, usiingiliane na mtu sana, ila yule mtu awe ni aliman zakiyan, awe ni mwenye ilmu aliyejitakasa nafsi yake. Si kufuatana tu na mtu kama rafiki, ufuatane na mtu ambaye ni mtu ambaye ana ilmu, amejitakasa nafsi yake. Kisha akasema maneno muhimu sana, tuyasikize. Akasema wala tastakthirana min ikhwani dunya, na nakupa ushauri usizidishe sana katika mandugu wa kidunia. Ina maana kuna mandugu sampuli mbili, marafiki sampuli mbili. Kuna ikhwanu dunia na ikhwanu akhira. Mandugu wa kidunia ni wale ambao hamna kheri yote nyinyi hufanya ila tu biashara za hapa duniani, kuuzania, kununuliana, mnaishi pahali pamoja, mnasoma pamoja. Hao ndio mandugu wa kidunia. Na kwa mara mingi hawana kheri katika akhira. Hao sampuli moja. Mandugu wa pili ni wale ikhwanul akhira, mandugu wa kiakhira ambao wewe na yeye ni kheri tu, kheri msikitini, kuswali, kusikiza mawaidha, kheri tu. Ali bin Abi Talib anasema hawa ambao ni mandugu wa kidunia usipende kuzidisha, ati una marafiki ukienda hapa una marafiki 10 kule na wote ni wa kidunia, usipende hivyo. Akasema wala tastakthirana min ikhwani dunia, usizidishe katika mandugu wa kidunia, kwa sababu fa innaka in ajazta anhum tahawalu aada, kwa sababu siku ukiwashinda watakuwa ni maadui sasa katika yale mambo ya kidunia. Wa dhilla shirka wal mushrikin wa damir a'daka wa a'da dini wansur man nasara dinak. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna.